Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na leo tunasoma ilmu ya sarfa na kitabu tunachosoma As-Sarfu Al-Kafi, na darsa tunayosoma ni Al-Fi'lu Al-Mujarradu. Lakini kadhalika yatambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo. Lakini tukiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabas bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekhe zetu. Ndugu zangu, leo tunakwenda kutazama alfi'lu almujarradu. Kwa maana tukisema alfi'lu almujarradu, maana yake tunasema ni kitendo kilichojipwekesha, yaani kitendo chenye harufi za asili bila kuwa na mazidi ndani yake. Tunasema huwa ma kanat jamiu hurufihi asliya, ni kitendo ambacho zimekuwa jumla ya harufi zake zote ni harufi za asili. Hicho ndo kinaitwa fi'lu almujarrad, yani kitendo ambacho harufi zake zote ni za asili, yani hakuna ziada ndani yake. Wala yasqutu minha harfun fi tasarifi lkalima lighairi illatin tasrifiyya, na wala katika kitendo hicho haiporomoki miongoni mwake harfu fi tasarifi lkalima, katika kugeuka geuka au kubadilika badilika lile neno lenyewe, lighairi illatin tasrifia, bila ya kuwa na ila katika kugeuka kwake, kwa sababu kuna vitendo ambavyo ni mujarrad lakini vina ila. Yani tusema vina ila manake vina harufi zenye ugonjwa, yani zinaweza zikabadilika wakati wowote. Mfano wau ni harfu illa, yani ni harfi ambayo ina ugonjwa, inaweza kubadilika wakati wowote kuwa ye, inaweza kubadilika wakati wowote kuwa alifu, kwa sababu ni harfu illa, ni harfu yenye ugonjwa. Au alifu pia inaweza kubadilika kuwa wau, inaweza kubadilika kuwa ye. Kwa hiyo katika hurufu illa tunachokusudia kama kutakuwa na harfu illa, tunasema ikiwa kitendo hakina harfu illa kinaitwa ni fi'lul mujarrad sahihu salim. Tutaona katika darsa zinazokuja. Au laisa fiha shay'un min ahrufi ziyada, au kikawa kitendo tunapoita alfi'lu almujarrad ni kile kitendo ambacho hakina ndani yake harufi za ziada, yani harufi zinazozidi au zipati ndani ya kitendo hicho. Allati, harufi ambazo jumiat fi qawlihim au jamaat fi qawlihim, harufi ambazo jumiat zimekusanywa fi qawlihim, katika maneno ya wanavyoni wamezikusanya harufi zinazozidi katika vitendo ni hizi zinasema saaltumuniha, saaltumuniha. Hizi ndio harufi ambazo zinazozidi katika vitendo katika mazingira kama haya, tutaenda kuziona huko mbele. Sasa walfi'lu almujarradu qisman, na vitendo ambavyo vina harufi za asili imegawanyika katika sehemu mbili, zina migawanyo miwili. Vitendo Ambavyo vitendo hivyo vina harufi za asili, qismani, vimegawanyika katika migawanyo. Mgawanyo wa kwanza mujarradun thulathiyun, kuna kitendo ambacho chenye harufi tatu za asili, hakuna ziada. Mgawanyo wa pili mujarradun rubaiyun, ni kitendo chenye harufi nne za asli. Mfano dahraja, ina faul kalima, ina ainul kalima, ina lamul ula, ina lamu thani. Yani ndio iko hivyo, yani kitendo arrubai kina harufi nne za asli. Wala yazidu almujarradu min alfi'li an arba'ati ahrufin, na wala kitendo chenye harufi za asili hakizidi harufi nne. Kitendo chenye harufi za asili hakizidi harufi ngapi? Nne. Wadhalika lithiqalihi, na kufanywa hivyo ni kwa sababu ya uzito, anil ismi, kutokana na jina. Naona hapo sapatakuwa na hatari. Waliannahu qad yattasilu bihi min adhamair, na ni kwa sababu kama kitendo kitazidi harufi nne, basi pale ambapo kinapoambatana na dhamiri ma ya aina yoyote ile, yajaluhu kalkalimati lwahida, itafanya kuwa kama neno moja. Hapo ndo maana ikaonekana hakuna haja ya kuwa kitendo kina harufi tano za asli au sita za asli, isipokuwa kuna vitu vinaitwa mulhaqu arrubai, ndio tunapata alkhumasi, tunapata sudasi, ni mulhaqu, sio kitendo cha asili katika mazingira kama haya. Auzanu lfi'li athulathi almujarradi, mizani ya kitendo chenye harufi tatu za asili zilizojipwekesha. Mizani yake inakuja hivi: lilfi'li thulathi almujarradi bi'tibari almadhi, kitendo chenye harufi tatu za asili zilizojipwekesha. Hapa pakaingia neno bi'tibari almadhi. Hii kwa watu wa fani ya balagha wanaita aljumlatul mu'tarida, ni sentensi imeingilia katikati, ambapo yani imeingilia katikati kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuondosha tuhuma. Labda inawezekana watu wakajua hapa katika fi'il mudhari, inawezekana ukapima katika hivyo la. Kwa hiyo hii imekuja bi'tibari almadhi, kwa kufata kitendo cha madhi. Thalathatu auzani, nyuzani zake ni tatu. Nyuzani ni ngapi? Mzani wa kwanza faala, mzani wa pili fa'ila, mzani wa tatu faula. Faala tafsiri ni ile ile moja, alifanya. Fa'ila amefanya, faula amefanya, ile ile tafsiri ni moja. Kwa hiyo mizani hii inaitwa fau alkalima, yani fe ya neno. Hii inaitwa ainu alkalima, aini ya neno. Hii inaitwa lamul kalima, lamu ya neno. Kwa hiyo hapa ndo tunapima kila kitendo. Mfano shakara, tunaangalia shini, ukiangalia na faala, shini imekaa sehemu ya nini?
Fa'ul
Kwa hiyo shini tunaita faul.
kalima
Aini nini, kafu tunaikuta imekaa sehemu ya nini?
ainul alkalima
Kwa hiyo tunaita ainu, na re imekaa sehemu ya nini?
ya lamul
Kwa hiyo tunaita lamul kalima. Kwa hiyo ndio maana mtu anakuambia faul kalima iko wapi? Ah, faul kalima ni shini. Ainul kalima iko wapi? Ainul kalima ni kafu. Lamul kalima iko wapi? Lamul kalima ni re. Katika mazingira kama haya ndio tunapata kitendo faul kalima, ainul kalima na lamul kalima. Hatuiti shinul kalima, kaful kalima, rel kalima, hatuiti hivyo. Sawa? Kwa hiyo mizani yake ni mitatu: faala, faila, faula. Hiyo ndo mizani ya fi'lu thulathi mujarrad. Kisarfa sisi tulipokuwa Ghazali tulikuwa tunaposema faala tunasema hadha fi'lu thulathi almujarrad laisa mazida fihi, ni kitendo cha thulathi mujarrad laisa mazida fi, yani la mazida fi, hakuna mazidi ndani yake.
Tayyib.
Sawa. Fa'ila hadha fi'lu thulathi almujarrad laysa mazida fihi.
Faula hadha fi'lu thulathi almujarrad laysa ma, unaona.
زيد فيه.
Kwa hiyo inakwenda katika hali za namna hiyo.
طيب.
Lakini wa amma thanihi, ama harufi ya pili katika kitendo, katika hivi vitendo, harufi ya ngapi? Faqad yakunu maftuhan, inawezekana ikawa na nini? Na fatha kutokana na kitendo, au maksuran, au ikawa na nini? Na kasra kutokana na kitendo, au madhmuman, au ikawa na nini? Na dhamma kutokana na kitendo. Harufi ya pili ni aini, ndio tunayotazama, ndio tunasema harufi ya pili ni aini.
الكلمة. الكلمة.
Inawezekana ikawa na fatha, tunaona faa,
نعم.
au inawezekana ikawa na kasra, tunaona fa'i, au inawezekana ikawa na dhamma, tunaona fa'u.
طيب.
Sawa? Kwa katika hali za namna hiyo, mfano wa fa'ala bifathi al-aini, kwa kutia fatha aini ya neno. Unajua sarfa ni somo ambalo linatazama sana harfi ya kati zaidi, yani natazama ainul kalima zaidi, kwa sababu ainul kalima ndio inaweza kubadilisha maana katika mazingira kama haya. Nahau, mfano shakara, alishukuru. Tunaona shakara, tunaona ainul kalima ina fatha. Au fataha, tunaona ainul kalima ina fatha.
فتحة.
Tunaona daraba, ainul kalima ina nini? Ina fatha. Kwa hiyo inawezekana harufi ya pili ikawa maftuhan, kwa maana ina fatha, au maksuran, au ikawa na kasra, au madhmuman, au ikawa na nini?
أو موضوع.
Na dhamm. Mfano wa maksura, mfano ikiwa na kasra, fa'ila
نعم.
bikasri al-aini, kwa kutia kasra ainul kalima. Mfano alima, amejifunza. Ali, hii si ndo lamu la, ainul kalima. Kwa hiyo imekuwa na nini? Na kasra. Au waritha, amerithi, ina nini? Kwa hiyo ainul kalima inawezekana ikawa na fatha, inawezekana ikawa na kasra, na inawezekana ikawa na dhamm kutokana na mfumo wa kitendo namna kilivyo. Au madhmuma, mfano fa'ula bidhammi al-aini, kwa kutia dhamma ainul kalima. Nahau, mfano kusema hasuna, amefanya vizuri. Sharufa, amesharifika au amepata utukufu katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo ikiwa katika hali ya namna hii unaipata sarfa namna inavyokwenda katika hali nzuri. Kwa hiyo vyote tunaita hadha fi'lu thulathi almujarrad laysa mazida fihi. Kwa hiyo ikija hasuna, tukikwambia tutengenezee kitendo ambacho ni thulathi almujarrad, tutasema dhahaba, jalasa, akala, faala. Hivi ni kifi'lu thulathi almujarrad laisa mazida fihi katika mazingira kama haya. Kwa hiyo inshallah hili ndio darasa letu la siku ya leo. Kwa tumeeleza haya ni kwa sababu siku hizi kumezuka makundi ya watu ambao wanasema qala ibnu fulani, qala ibnu fulani, qala ibnu fulani. Maneno ya ibnu fulani ni mazuri sana iwapo ukiyapima katika mizani hii yanakwenda sambamba na kanuni hizi. Lakini ukiona maneno ya ibnu fulani ukiyapima katika kanuni za kiilmu, kanuni zinakwenda vingine, maneno ya ibnu fulani yanakwenda vingine. Tunaachana na maneno ya ibnu fulani kwa sababu kuna moja kati ya mambo mawili: ima kachomekewa, si maneno yake, ima katika mazingira kama hayo kajisahau kama mwanadamu. Inawezekana pia katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo tunashika kanuni za kiilmu, tunaachana na maneno ya mtu fulani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inshallah usikose katika darsa ijayo biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.